Namna hiyo, bila shaka utakuwa umepata kuliona ama kulisikia hilo neno likitamkwa na moja wa watumiaji wa mitandao ya kijamii, wachekeshaji na maana hiyo. Hii ni LK Plus TV. Unaweza ukajiuliza kwa nini nimeanza na neno namna hilo, lakini majibu yake ni kwamba hii leo tunakwenda kuzungumza na Sixton, moja ya vijana ambao wameamua kujiajiri kupitia mitandao ya kijamii akiwa anafanya vichekesho mbalimbali. Je, unamjua ni nani na kwa nini anafanya shughuli zote? Lakini pia tunakwenda kuzungumza kuhusiana na masuala ya kimichezo. Hii ni LK Plus TV, kama nilivyokwisha kuambia hapo awali. Mimi naitwa Hussein Bori, nyuma ya kamera yuko mwenzangu Enos Town.
Namna hiyo.
Namna hiyo.
Kwanza unavyotamka namna hiyo, unatakiwa uwe unatamka huku umeshiba.
Kwa nini unasema hivi?
Hiyo namna hiyo ina maana kubwa sana na ina uzito wake ndani yake. Ukisema namna hiyo inamaanisha umemaanisha vitu kadha wa kadha. Ukiita namna hiyo maana yake umeniita mimi Sixton. Ndio maana
Na kwa nini uliamua kuchagua namna hiyo, si maneno mengine?
Namna hiyo ni kitu ambacho kinawakilisha, kina ujumbe mzuri, kinaingia katika sentensi yoyote, ndio maana nikatumia namna hiyo. Kuna wengine wanatumia ndio, wengine hivi, lakini mimi nikachagua namna hiyo.
Namna hiyo.
Wote wewe.
Hem, tupe kidogo.
Wapenzi watazamaji, leo tuko hapa na LK Plus, mambo ni namna hiyo.
Namna hiyo. Lazima wewe ukiwa umeshiba. Bwana Sixton, mpo kileleni, wananchi mko juu pale on the top.
Hapo bwana kileleni huko tulikuwa tunaomba tuongezee hata makoti, maana kileleni kuna baridi. Kuna Yaani wewe unaona tunaongoza ligi baba.
Baridi hilo linatokea wapi?
Yaani leo baridi huko kileleni Mungu tu ndo anajua. Yaani hawa watani wetu wanajiforce kukaa pale kileleni ni kama tembo tu kupanda juu ya mti. Ndio maana wanaforce kukaa pale juu. Unaona wamecheza mechi ngapi? Mechi 12, mechi 11, 12, 11, wamecheza mechi 11, leo wanacheza mechi ya 12. Lakini wanaforce kukaa pale kileleni, sisi tumecheza mechi 10, tunaongoza ligi. Yaani baba, Yanga ni raha sana hizi.
Namna hiyo.
Wote wewe.
Yule Faisali ni Mtanzania kweli?
Faisali bwana yule rangi ya Kitanzania lakini ni Brazil.
Ukiona maana gani?
Wewe unaona kazi yake uwanjani anavyoupiga mwingi.
Ana balaa?
Ana balaa sana. Wenyewe wale tuliocheza nao juzi Singida, wana wa Brazil, walikuwa wanauliza hivi huyu ni Brazil, ni Mbrazili au ni Faisali wa Zanzibar? Lakini yule ni Zanzibar finest. Anaupiga mwingi kweli kweli. Anauchafua, anakichafua yani kiukweli.
Anaupiga mwingi kweli kweli.
Wote.
Hivi kwenye soka kama lile ambalo Yanga wanalicheza huwa linakupa wepesi gani katika kuziandaa kazi zako wewe binafsi?
Kwanza inategemeana na mtangazaji ambaye ametangaza na inategemeana na matukio ambayo yametokea ndani ya mechi. Kuna matukio ambayo yanaweza katokea kwenye mechi au akapatikana magoli mengi nisiweze nisipate clip, lakini naweza katangazwa goli moja na mtangazaji ambaye ni mmoja ambaye yuko vizuri. Mimi mara nyingi sana waga naangalia mwishoni ili mtu aweze kutabasamu na kufurahia na kupenda kile kitu ambacho nakifanya. Ndio maana najaribu kupambana. Mechi ikiisha tunajaribu kukaa chini kabla hata sijala, lazima nifanye hicho kitu ili kiweze kuruka mtandaoni.
Unatumia dakika kama ngapi?
Ile baba inategemea na clip, ndio maana kama nilivyokuambia kuna nyingine naweza kutumia dakika 20, nyingine dakika 30, lakini vyote kwa wote, lakini ile waga inachukua muda kama dakika 20 hivi. Dakika 20 ndo Clip waga ndo nakamilika.
Muda kama dakika 20. Na mfano game ikichezwa alafu magoli hayajafungwa?
Imetoka sare. Atapambana, tunajitahidi kufanya kitu ambacho naangaliaga na story ambayo inahusu ile mechi. Kama ni game imetoka sare sare, nita i-download ile mechi, nitaipitia tena ili niweze kupata vile vitu ambavyo vimetokea ndani ya mechi.
Kwa maana hiyo na download mechi nzima.
Mechi nzima, na kila mechi lazima niitazame, awe amecheza Simba, amecheza Azam, au amecheza Yanga, lazima niirudie kuitazama kwa sababu ina vitu ndani yake. Kuna vitu ambavyo navipata ambavyo navitoa mle ndani ya mechi vinakuja ndani huku. Ndio maana unakuta kuna clip ambayo hata ukitazama kwenye magoli yale maneno hayapo, lakini mimi nayapata. Kwa hiyo nakuaga nairudia mechi, hata kama nimeitazama lazima niirudie kuitazama mara ya pili.
Sawa, Mayele amekuwa kwa kipindi kadhaa huku nyuma, kabla kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Star hakuwa ametetema, lakini ulipopata kuona Mayele amefunga hat-trick katika ule mchezo wa Singida Big Stars, kwako wewe uliipokeaje?
Kwanza ni furaha kubwa. Unajua kwa nini Mayele alikuwa hafungi?
Kwa nini?
Alikuwa anamwaza mke wake, alikuwa na mimba. Ndio maana alikuwa hafungi. Ila kwa sababu saizi mke wake amejifungua mtoto na ameweza kufunga magoli matatu kama zawadi kwa mtoto wake, saizi watakaocheza na Yanga watakiona cha moto. Yaani ni mwendo wa kutetema tu saizi.
Natakiona kwa Mayele sasa pale ndo gari limewaka.
Gari limewaka. Yaani saizi muda ule walikuwa wanajiuliza hivi kwa nini Mayele hafungi? Hivi kwa nini Mayele hafanyi hivi uwanjani? Alikuwa ana mawazo, anamwaza mke wake. Saizi mke wake ameshajifungua. Kwa hiyo saizi kila mechi ni kutetema mpaka tutauma mabega haya.
Unatetemaje?
Wewe hujui baba.
Tuonyeshe mfano.
Hivi ndevu sogea. Yaani hivi ujue Mayele Akiwa ameshafunga goli, kila mtu hata shabiki wa Simba unamkuta hata kama alikuwa kwenye kibanda umiza, anatoka anaenda hata chooni, anaweka mkono hivi.
Ehe.
Pa pa wa.
Pa pa pa. Pa pa pa.
Wa. Hatari wana, hiyo ni style hatari sana.
Kwani style hiyo ya Mayele na ile ya kunyunyiza ipi nzuri?
Sakho sasa ile ya Sakho sio nzuri kabisa. Sakho mwenyewe kuna muda unashangaa anakuwaga anajificha, pengine anatetema. Style ya Mayele ni nzuri sana. Hata watu wa Simba washawahi kushangilia uwanjani. Kuna klipu moja ilikuwa inasambaa mtandaoni, wachezaji wa Simba kama unafuatia sana mitandao walikuwa wanatetema. Kwa hiyo Mayele ni mtu ambaye ni mzuri kwa wote, wanampenda lakini wanamchukia, wanajionyesha kama hawampendi, lakini ni style nzuri sana Fiston Kalala Mayele.
Kwa hiyo Mayele kama maji, yani huwezi kuyakwepa.
Hauwezi kuyakwepa, ukikataa kuyanywa utayaogea, ukikataa kuyaogea utapikia.
Sawa bwana, tuendelee kuzungumza kuhusiana na wananchi. Wananchi sasa baada ya kumaliza michezo ya jijini Dar es Salaam wanasafiri kuwafuata Dodoma Jiji Singida huko.
Watapigwa kama ngoma Dodoma Jiji.
Kina nani?
Dodoma Jiji watapigwa kama ngoma.
Lakini watu wamekuwa wakizungumza kwamba hata Yanga ambayo imepata ushindi wa goli 4 kabla ya michezo ya Singida Big Stars walikuwa wakishinda ushindi wa goli 1 1 1 1.
Kama nilivyokuambia, mshambuliaji wetu alikuwa anawaza mke wake. Kwa hiyo saizi ni mwendo wa kutetema. Saizi Mayele asipofunga kuna mtoto pale anaitwa Clement. Nani?
Clement Nzize.
Huyo huyo namna hiyo. Sasa huyo ukimtoa huyo Mayele anaingia Clement Mzize.
Hivi Clement kwa ubora ambao umeuona unadhani ni mtu sahihi baada ya Mayele awepo Clement ama wakina wale mastrika wengine kama kina Makambo waendelee kutumika?
Mastreka Yanga wote ni wazuri na wanaupiga mwingi. Kwa hiyo ukimwona ameanza Mayele ujue ushindi tutapata, akianza Clement ushindi tutapata, akianza Makambo ushindi tutapata, akianza Crispin Ngushi ushindi. Yaani popote ukitoa huyu, ukitoa chuma kinaingia chuma.
Raundi bado za mwanzoni sana Sixton, tutegemee Yanga wakipanda tena gari la wazi kushangilia ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Yaani hiyo iko wazi, yani ubingwa mpaka saizi upo jangwani. Upo jangwani. Yaani tutachukua ubingwa back to back hadi watani wetu watajiuliza hivi sasa sisi kwenye ligi tunatafuta nini? Yaani wataanza kujiuliza kwenye ligi tunatafuta nini? Sasa kama makombe mtani anachukua kila kombe, sasa watakuwa wanafanya nini? Wataamua kuwatumia hata kuandika hata pengine message TFF, bwana sisi tumeamua kujiuzulu maana watani wetu wanachukua sana makombe kila mechi.
Yaani Simba wajiuzuru wasema kwa sababu hawachukui makombe.
Namna hiyo. Kwa sababu tuna balaa, yani Yanga saizi tuna balaa, tushikiki.
Sixton.
Unbeaten 47. Wewe hauiogopi hiyo Yanga?
Hivi ikitokea unbeaten 47.
Namna hiyo.
Hivi ikitokea bwana mtu akaweka mzigo Sixton, shangilia Simba. Mzigo wa maana kiasi gani kiwekwa?
Hata weke huku kuna shetani, huku kuna Simba, nenda kwa shetani baba. Mimi sikubali kushangilia Simba, ni siwezi. Ni kitu ambacho hata nikiwa tumboni kwenyewe nahisi hata mama yangu alikuwa anajua huyu mtoto akizaliwa atakuwa anashangilia Yanga.
Kwani mfano kwa wawakilishi wa kimataifa, klabu bingwa kule ukiambiwa ushangilie timu, si Simba peke yake ndio ipo, nyinyi mpo kwenye kombe la shirikisho
Hata huko shirikisho kwenyewe tupo kimataifa.
kimataifa, ila tunazungumzia sasa kwenye klabu bingwa kimataifa, lakini klabu bingwa
Sasa siwezi nikashangilia Simba kwa kimataifa kwa sababu Simba huko wameingia makundi kwa bahati bahati, kwa kupewa zile timu za mchongo mchongo, timu ambazo hazina maajabu yoyote, ambayo wanazifunga tu nje ndani nje ndani nje ndani, lakini ukianza kufuatilia zile timu ni timu za kawaida tu. Hata ukicheza na Namungo hao wamepiga goli 6, wale nani wale? Hawa nani wamewapiga goli 6.
wale Waarabu.
Sasa utashangaa Simba kumfunga kweli?
Sawa sawa, twende tukazungumze naye kuhusiana na watani wenu hii leo anakwenda kucheza dhidi ya Barcelona Bongo. Unajua Barcelona Bongo?
Barcelona ya Bongo ni live shooting.
Ya Masao.
Lazima Simba leo wapapaswe.
Lazima?
Wapapaswe.
Kwa nini?
Unajua leo mimi sitaki, kwanza sitaki kuwaombea mabaya sana. Nataka wapate tu sare.
Sare tu inatosha.
Sare tu inatosha. Sitaki wafungwe waseme kwamba live shooting unaweza sana. Mimi nataka watoe tu sare tu, sare na watosha.
Kwa nini sare mtani wako wakati yule lazima umuombee mazuri ili ushindani uzidi kuendelea?
Sitaki afungwe ili aanze kunilalamikia mimi, aanze kusema ligi bana, hii ligi Yanga wanaiweza sana. Nataka apate tu sare ili ajifunze kwamba sisi Yanga ni wakubwa kuliko wao.
Si Chama amerejea?
Chama, nimekumbuka Mungu wa Simba huyo, Mungu wa Simba. Huyo asipokuwepo pale Simba basi Simba haiwezi kufanya vizuri.
Kwa nini?
Si unaona wenyewe wanalalamika, yaani wenyewe wanajua, wanasema Simba bila Chama ni sawa na gari bila driver afu bila skani. Kwa hiyo popote linaenda, mbele linaenda, nyuma linaenda, kushoto linaenda, kulia linaenda. Kwa hiyo Simba bila Chama ni sawa gari ambalo halina dereva, linagonga tu popote.
Tutamatisha sasa Sixton. Mimi nataka unipe kionjo kidogo katika moja ya vichekesho ambavyo uliwahi kuvifanya. Alafu kisha mimi nitaomba clip yako nitaiweka, lakini tuipige hivi hapa. Nikuachie mic.
Wapenzi watazamaji, leo niko na LK Plus ndani ya dimba. Mimi ni Sixton TZ nikikuletea matangazo haya moja kwa moja na siwezi kukuacha hivi hivi. Kwanza kikubwa, naomba unisapoti katika mitandao yangu ya kijamii. Usisahau kuja Instagram, Facebook, TikTok, mitandao kadha wa kadha ya kijamii. Lakini naomba niwape ujumbe wana Simba. Bwana, msimu huu kama kulikuwa kuna uwezekano wasiingize timu yao uwanjani, maana kila timu watakayokutana nayo watapigika kama ngoma, watapigwa ngumi ndoige mpaka wataghairi kuingiza timu zao uwanjani. Bana, mimi naitwa Sixtoni, pamoja sana na LK Plus, daima mbele nyuma mwiko Young Africans. Woyo.
Nikushukuru sana.
Pamoja sana.
Na huyu alikuwa Sixton, mmoja wa wachekeshaji, lakini pia mimi sitakuacha hivi hivi, nitakupa kionjo chake kidogo. Kwanza ngoja tukakitazama kionjo chake hichi hapa. Naam, umetoka kukitazama hicho kichekesho chake, lakini mimi nikuage kwako wewe mtazamaji wa LK Press TV ambao umekuwa tukifuatilia. Nikwambie tunapewa nguvu na Good Life Daycare and Kindergarten. Ni mahara sahihi pa kumpeleka mtoto wako aende akapate masomo yake. Usihangaike kutafuta daycare, lakini pia kindergarten, nenda pale Good Life Daycare and Kindergarten ukapata elimu. Nyuma ya kamera alikuwepo Enos Town.